Buda, wakati mwingine kuna mambo kwenye maisha ambayo sio lazima uishi nayo. Karibu kutazama NAMARECHE TV, kituo bora cha matangazo nje hata ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Biba Fresh at Instagram, big time kwa Mabazon Tanzania. Hawa ni wakati kabisa wa uuzaji na usambazaji wa mabati wa Instagram at Mabazon Tanzania. Wanapatikana Dar es Salaam. Bana Mabazon Tanzania patikana Dar es Salaam, Tabata Matumbi. Niko na wanangu wa Futures, moja kati ya kikundi ambacho kinajihusisha masuala ya kifedha, masuala ya uwekezaji. Haya ni maisha na uwekezaji kupitia NAMARECHE TV. Nyuma ya kamera Keki ya Miujiza na NAMARECHE mzee wa vikoba. Bana, mambo vipi chef?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Idi.
Idi. Sawa bwana chief, mambo vipi?
Safi kaka, Fresh.
Mambo yanaenda? Sawa. Leo tuko mtaani kwenu.
Ndiyo.
Issue nzima ni kuhusiana na maisha na uwekezaji. Kwenye maisha na uwekezaji kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa vijana. Nataka kufahamu kuhusiana na kikundi chenu, mwanzo wa kufikiria wazo la kuwekeza ilikuwaje?
Mwanzo wa kufikiria kuwekeza bwana ni mipango ya ajira kwanza. Ajira kwa upande wetu vijana imekuwa ngumu. Na hata ukisikia imetokea vijana imetukosa. Kuna vigezo na masharti vingine vinatunyima. Kwa hiyo tukafikiria, tukajiorganize kama kikundi, tukaona bwana tufanye hata biashara ndogo ndogo hizi ambazo zinaweza kukimu kwa mambo mengine madogo madogo ya maisha. Ndio tukaanza na mradi wetu huu mdogo mdogo.
Sawa.
Biashara hizi.
Sawa. Wakati mnaanza na mradi huu mdogo mdogo, wazo la kufikiria kwamba muweze kuuza recycling material ambayo tayari yameisha kwenye jamii, lakini arudisha viwandani kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uzalishwaji mpya. Nani alikuwa mtu wa kwanza kutoa wazo tufanye biashara hii, na kwa mtaji wa kiasi gani ambapo mlianza biashara hii?
Kusema labda alianza kusema labda tutoe mtaji tuanze kufanya biashara hii, naweza kusema hakuna, kwa sababu tulikusanyika tu watu kama watu kadhaa kama hivyo, tukakusanyika na kama hivyo tukaongea, bwana, hela yetu inatutosha kwamba kiasi hapa tutafanya kitu gani ambacho kinatutosha. Cha kwanza, ili tusihangaike, tusipate tabu kwamba hii hela tukifanyia kitu ambacho kitakuwa tofauti na sisi uwezo wetu itakuwa ngumu, inabidi tutafute kitu ambacho taratibu taratibu kinafanana na hela yetu ilivyo. Ndio tukaanza tufanye biashara kama hii hapo, makopo nini, na vile ni shilingi 300 300 umenunua kilo, kizidi 350, kizidi mpaka 400 unakuja unanunua, na sisi tunachukua hivyo hivyo, unaenda kupeleka kiwandani tunauza mpaka 500, 450, kishuka kutoka huku tunauna 300, basi kule tunachukua tunauza 400.
Sawa. Kikundi chenu kina ujumla watu wangapi? Lakini pia kiongozi wenu ni nani kwenye kikundi chenu?
Kikundi chetu kina watu 9 mpaka sasa hivi. Tulikuwa wengi, tulikuwa 10, 15, lakini wengine walipigwa na dhoruba hapo katikati wakashindwa kustahimili wakapungua. Mpaka sasa hivi tuko 9.
Tuko 9.
Ehe, na kiongozi wetu yupo mmoja, mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti na wengine, anaitwa Musa Robo.
Sasa wanawake mko wangapi, wako wangapi kwenye kikundi chenu?
Wanawake kwenye kikundi chetu walikuwa wawili, lakini mpaka sasa hivi kabaki mmoja.
Kabaki mmoja. Kwa nini?
Amebakia mmoja kwa sababu mmoja alikuwa na matatizo yake binafsi akashindwa kuendelea, yeye akaenda kwao.
Sawa, Chifu, maisha na uwekezaji kupitia NAMARECHE TV. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa vijana kwenye issue nzima ya kuwekeza vitu ambavyo wanatakiwa kujiwekeza kwenye maisha. Tuanze kwa kama wewe kijana, nguvu gani kubwa ambayo una wigo wa kuwashawishi vijana wanaotazama kupitia NAMARECHE TV, bana, maisha yamebadilika, kwa kitu kidogo pia unaweza ukaanza nacho kwa hicho chochote unacho mkononi mwako?
Bwana, mimi nataka niambie vijana, nguvu ambayo ya kutumia ni nguvu, kwa sababu kazi zipo za kufanya kama tulivyowaza hivi vitu sisi, na vitu vingi vipo vya kufanya ambavyo kama hivi vidogo vidogo unafanya vitu na unafanya mambo yako yanaenda kama kawaida. Sio lazima ufanye vitu vya ukabaji na nini na kila kitu. Kidogo chochote unachokiwaza binadamu, kama hivi hapo biashara nini unafanya mambo yanaenda.
Sawa. Kuna vikundi vingi tumeona kwamba issue ya vikoba ndio mchango mzima kwa vijana. Lakini pia ninatamani kufahamu kwa sababu NAMARECHE TV tuna base na masuala ya uwekezaji na maisha. Kuna mnatumia engo gani kuhusiana na issue nzima ya vikoba? Aidha fedha zenu ambazo mnakuwa mnazipata mnazihifadhi sehemu gani? Njia gani salama ambayo mnatumia kuhifadhi fedha zenu?
Bwana, njia ya kwanza tunatumia sisi kuhifadhi fedha zetu ni kuweka benki.
Kuweka benki.
Tutafanya biashara kwa miezi kadhaa, tutaona hii hela kidogo imebakia, kwamba tushalipa eneo, tushamlipa labda mfanyakazi, hiki ndio kiwango kilichobakia, tunakipeleka kidogo benki. Hicho hicho kinakaa benki.
Sawa, matarajio yenu ni nini kwa siku za usoni? Nini mnapoona kwamba tunaanza na biashara hii lakini kuna targeted angle ambayo nyinyi mmetarget kama vijana?
Target yetu tufike mbali, target yetu tufike mbali, kwa sababu biashara ndogo ndogo kama hivi tunazofanya ndo kama hivyo tunafanya biashara ndogo ndogo, lakini target yetu kubwa tufike mbali, ila ndio hivyo mipango, tuko na mipango labda hatuna zaidi, lakini target tufike mbali target.
Sawa. Sawa, kuna biashara hizi kuna kuwa na changamoto sana ya wizi, na natamani kufahamu kati ya hizo changamoto kama na nyinyi pia zimeshawahi kuwakuta au labda kwa namna moja ama nyingine watu wanaamini kwamba biashara hizi pia zinakuwa zinahusisha na watu ambao wanakuwa wanaleta matiro haya, wengine pia wanakuwa na ile tabia ya udokozi kwenye mazingira ya watu. Hebu uiweke sawa jamii kuhusiana na mambo kama hayo.
Kusema kweli, wapo wanaopitia hatua za kudokoa, lakini kwa 90% kwa hapa hapana, mali za kudokoa hazija kufika, na mali nyingi zinazofika hapa ni kama hivi maplastiki mabovu na vyuma vyuma hivi nini vilivyokuwa vishatumika, na tunapoenda kuchukua mara nyingi kama hivi unakuta kama nondo vile zipo nyingi, tunaenda kuchukua kwa nyumba, mtu kavunja, tunachukua nondo, mbao, mabati tunakuja kuyaweka, na sisi tunauza kidogo kidogo hivyo hivyo kwa mapatano. Lakini kwa wizi hapa hapana, hajawahi kutokea mtu kuja kusema bwana, nimeibiwa hiki na hiki na nimekikuta ofisini kwenu. Hapana, na tunajitahidi sana juu ya hilo lisitokee likatuharibia sifa yetu.
Sawa. Sera ya mama anasema kwamba kazi iendelee, vijana ni nguvu ya taifa ambao mnafanya kazi. Natamani kufahamu kutoka kwako, ni kwa sababu gani vijana wengi wamekuwa na mafikirio hasi hasa kwa biashara kama hii ambayo nyie mko nayo? Kijana anafikiria kwamba anaweza akaanzisha biashara ambayo aidha ni ya mtaji mkubwa au aidha awe kwenye engo fulani ambayo ni kubwa zaidi, lakini sasa nyie kama vijana mmeona kwamba tuanze biashara hii ya ukusanyaji wa vitu ambavyo vimekwisha kutumika, makopo, plastiki na mambo ya vyuma, bila kuwa na aibu, bila kutazama hadhira inatazama nyie kwa engo gani. Waweke sawa vijana ambao wanakuwa na mawazo negative kuhusiana na biashara kama hizi.
Mimi nawaweka sawa kwa sababu kichwa chako ndo serikali yako baba. Kwa sababu kuweka sawa kama hivyo, kichwa chako ndo serikali yako, ina maana unachokiwaza wewe ndo anza kukifanya. Usifikirie kwamba bwana, mimi nikiuza karanga hapa kuna watu watanisema nini, watanifanya hivi. Yaani ukifikiria hivyo, na maana wewe saikolojia yako unaiharibu. Kwa hiyo unachofikiria binadamu, cha kwanza hicho hicho anza kukifanya, hicho hicho fanya, hata kama cha kuanzia shilingi 100 fanya, afu mwendelezo wake unajua kwamba kwa sababu 100 yenyewe na za 200, 200 na za 300. Kwa hiyo ukifikiria 100 ndogo, basi wewe utakuwa ufiki hata kwenye 500.
Okay.
Kwa hiyo mimi nawashauri wapambane, hata biashara kwamba ndogo asione ndogo, yafanye biashara tofauti na mambo mengine, kuiba nini, ukabaji kama hivyo, dhuluma dhuluma zinakuwa zipendezi.
Kijana akihitaji kuja kujiunga na nyie kwa leo hii, na vigezo gani vya kuweza kumkaribisha kuja kujiunga kwenye biashara yenu?
Bwana, vigezo vya kujiunga kwenye biashara yetu hii, kwanza tutaangalia kiwango cha pesa kilichokuwepo, alafu tutammegea naye afanye aingize kama hisa yake kiasi fulani naye, alafu kisha tutapeana masharti yetu ya kikundi kinavyoenda, kisha tutajumuika naye, haina shida.
Okay.
Kuna masharti tu madogo madogo, na hiyo hisa labda kama itakuwa imepatikana ambayo watu wameanza nayo toka huko chini, kwa sababu biashara imeanza kwa kuchangia, watu tumeanza kuchangia. Baada ya kwa hela tumeshaipata, tukaona sasa hela tunafanya nini? Hatuwezi kukaa nayo hela, tumekaa nayo hivi hivi, tunafanya biashara gani? Ndio watu wakakaa chini wakasema tufanye biashara. Wazo la biashara ni lipi? Tukatafuta biashara zote zilikuwa zimetuimbisha yumbisha, lakini tukaona tufanyeni biashara ya recycle basi, tuchukue material yametupwa mtaani tuyakusanye, sina sisi tuuze, kwa sababu hii itakuwa haitukosti sana kusema tutatafuta mteja afu asije kununua kama biashara nyingine, kwamba unaweza ukauza genge afu vitu vikabaki vina expire ndani, vinaoza, nyanya nini zinaoza, lakini hivi tuna imani havitooza, bali tu vitachelewa, na tukipata soko tunauza vizuri, ndio tunachopenda kwa biashara hichi. Lakini tulijadili biashara nyingi sana, tulijaribu biashara nyingi sana, lakini tuliona zitatushinda kutokana na sisi wenyewe vile vile, huenda tukawa tunafanya hiki tunafanya hiki, na sisi wenyewe wachakarikaji vile vile tunaangalia tuangalie wote hapa kama hivi unavyotuona, wengine wameenda kwenye mihangaiko mingine, mtu ambaye hana mhangaiko siku namkuta kwa bandani hapa anaendelea kulisimamia banda.
Hongereni sana.
Asante kabisa.
Sawa, chifu, kwa kumalizia kupitia kikundi chenu, neno gani la mwisho la kuambia watazamaji wa NAMARECHE TV?
Bwana, mimi naambia kwanza nashukuru sana kwa kuja leo NAMARECHE TV mpaka naongea kama hivi. Nawashukuru, na hata kama kuna misaada yote inapitia pitia nini, basi na sisi tupitie vile vile kupitia kwenu.
Okay. Bana, wanasema kwamba shukrani sana kwa sababu kazi yetu ni kusogezea habari zile za maisha na uwekezaji. Mimi naitwa Biba Fred, Big Time kwa Mabazon Tanzania. Hawa ni wakali kabisa wa wauzaji na sambazaji wa mabati nchi nzima, migongo mipana, migongo midogo, aina ya vigae. Wanapatikana Tabata Matumbi, Dar es Salaam, at Instagram at Mabazon Tanzania. Heshima pia kwa nguvu kwa NAMARECHE Foundation, bana, ni taasisi ambayo inahusiana na masuala mazima ya kijamii, lakini pia bila kuwasahau Keki ya Miujiza na Mohamed nyuma ya kamera, wale organize, endelea kukumata kufungate na NAMARECHE TV. Enjoy.